Hakuna asoathirika na rafiki, hakuna asoathirika na rafiki hata mmoja. Namaanisha nini? Wewe kuwa mwema daraja ya mwisho, lakini rafiki yako anapokuwa mbaya lazima utaathirika na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ulama wanasema hata jiwe ni kitu ambayo kwamba ni aslab min al-insan, jiwe ina uzito kuliko binadamu, jiwe ni ngumu kuliko binadamu. Lakini alhajara tataatharu liajli suhba, lakini hata jiwe laathirika kwa sababu ya rafiki, kwa sababu ya suhba. Madalilu ala dhalik, amepokea alimamu Ahmad katika musnadi yake na alimamu Tirmidhi katika sunani yake. Msikilize Mtume na maneno haya itakuwa ni ushahidi kamil. Mtume anasema nazala alhajaru alaswadu min aljanna wa huwa ashaddu bayadan min allabani fasawadathu khataya bani adama. Anasema nazala alhajaru, anaosema ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tumsalie ni Mtume. Mtume anasema nazala alhajaru alabyadu min aljannati, anasema limeshuka hajarul aswad kutoka katika pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Maana asili ya hajarul aswadi ilikuwa peponi, Mwenyezi Mungu akalitoa hajarul aswadi katika pepo yake. Sifa ya hii hajarul aswadi, Mola Mtume anatuambia wa huwa ashaddu bayadan min al-labani. Hii wau ni wau alhalia, na fil hali hajarul aswadi ilikuwa ni nyeupe zaidi kuliko maziwa. Sasa ilofanya hajarul aswadi kuwa mweusi kuliko kila kitu ni kitu gani? Fasawadathu khataya bani adama, madhambi ya bani Adam ikaenda ikafanya hajarul aswadi ambao ilikuwa nyeupe zaidi kuliko maziwa ikawa mweusi zaidi kwa sababu ya madhambi ya bani Adam. Sasa ikiwa jiwe limeathirika na binadamu, madhambi ya binadamu, kwa nini mimi na wewe tusiathirike na marafiki? Ndugu zangu,